Anko, kwa kweli sasa hivi nina marafiki wengi, na kwa namna ambavyo umenifundisha sitaki kabisa nikosee, sitaki kudanganyika. Nataka nijue kati ya wale wengi kabisa ni yupi rafiki wa kweli, sababu wamekuwa wengi kabisa. Okay, swali nzuri sana kijana wangu. Ngoja nikwambie mambo nne rafiki mzuri utamtambua namna gani. Moja, rafiki mzuri ni yule ambaye yuko na wewe wakati wote, katika shida au raha, rafiki mzuri yuko na wewe. Katika shida au raha, rafiki mzuri yuko na wewe. Mbili, rafiki mzuri ni yule ambaye ukikosea atakuita pembeni, anakushauri, hawezi kukuambia mambo mabaya katikati ya watu wengi ili atunze heshima yako. Lakini tatu, rafiki mzuri anakupa muda wake, anaweza kupigia simu, anakutembelea, yani anakutolea muda wake. Yes, uncle. Lakini nne, rafiki mzuri ni yule ambaye anakuambia ukweli. Ukifanya vizuri anakuambia congratulations, na ukikosea anakuambia umefanya kosa. Yule ni rafiki mzuri kwako. Sawa?
Okay.
Lakini pia nawe jitahidi ufanyike rafiki mzuri kwa wale ambao ni marafiki zako. Okay? Kwa kweli ninashukuru sana mjomba kwa ushauri, na hata mimi nitajitahidi kabisa niwe rafiki mzuri kwa wale ambao ni marafiki zangu, na mimi nitakuwa rafiki mwema kwao. Ninashukuru sana mjomba. Basi usikose kusubscribe kwenye YouTube channel ya Bienve Ministries Online, na kwenye Instagram Bienve Ministries Online, na Facebook Bienvenu Wanzire, lakini pia TikTok Bienve Ministries.